Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Wizi wa Watu, wanapenda kuniita Rais wa Watu na Madini Chunya. Yo, e bana, niko na Taita Uzunguni Roji, ni kijana mdogo ambaye ametafuta pesa zake mwenyewe. Sasa wengi unajua wapendi kuamini kwamba kuna pesa halali. Wanahisi kila aliyefanikiwa basi kuna njia zake ambazo amezitumia, na wengi tunaamini Malawi ndio Unyamwezi, lakini ngoja tumuulize Taita, yeye Taita ametoa wapi? E bwana, inakuwaje?
Kama
Shughuli vipi?
fresh kabisa.
Bwana, kikubwa ambacho sisi tunataka tujifunze imekuwaje mpaka ukaitwa Taita?
Hili jina la Taita nilipata mtaani. Unajua ile hustle, unakuta mtu umepambana, umepata kitu. Mimi mwaka 2019 alinisaidia Mungu, nilishika japo tu tukopo ni tudogo kipindi kile nikopo naona kama ni twingi.
Okay.
Karibia milioni hata 50. Unajua kijana ukishika milioni 50, umeelewa? Alafu unakuta tayari unakalasha, umeshatengeneza mazingira ya kuishi. Nilijaribu kwenda, nilihamiaga pale Matunda pale. Nilifunguaga duka la vifaa vya umeme pale, nikawa naendesha aso zangu pale za kalasha, lakini zile fedha zote zilibatika ni kupotea na kuisha kabisa, nikabaki kama nilivyo. Nikagundua akili zile nilikuwa nimezipatia Itumbi. Kwa hiyo inabidi nirudi tena Itumbi kuanza aso upya.
Okay.
Kurudi Itumbi pale kuanza aso upya, ikabidi nimtafute Mr. Wallet, Mr. Wallet ya Chimwene pale.
Okay.
Chimwene Lushen. Yule ni bro wangu sana tena sana, tunaheshimiana toka muda. Nikamwambia bro, mimi hapo unavyoona sieleweki. Naomba site. Bro akawa amenipatia site pale, nikawa nimefunga kasha pale kwake. Nikaanza upya tena. Wakati watu walikuwa wanapenda kuniita Dangote, umeelewa? Ila kuanzia kipindi kile nilivyoanza tena upya na kuanza kurudi kwenye ramani vizuri, ikabidi watu waanze kuniita Taita. Unajua ni mtu umeona pambana sana, unatafuta kitu chenye hakiwezi mwingine kukipata. Ukibahatika ukipata ukopo tayari ni mtu tayari kweli ni Taita. Ndio maana mimi kutana na Mr. Wallet pale anapenda kuniita Mtaita. Umeelewa? Ndio hapo jina la Taita lilipoanzia. Tukaendeleza asu zetu polepole, asu zetu polepole 2020 kama na 20. 2022 kama na 22 hivi ndio nilikuwa nimerudi kule Itumbi kule.
Okay.
Maana 2019 ndio nilikuwa pale Matunda Spa nikafanya kazi miaka miwili nilibahatika kupoteza. 2020 kama na 20 Mungu alianza kunipa pale, ukuta mtu amepata kalizi ka milioni 7 ka milioni 6, ila tumeshazoea kukutana na vitu kama milioni 7 milioni 6 ya kawaida. Mimi nikapiga hesabu haraka haraka, lengo langu kubwa lilikuwa ni kujenga plant. Umeelewa? Sasa katika mzunguko wa plant nikapiga hesabu, unajua kwa akili yangu, lakini unajua tumetofautiana mawazo. Nikapiga hesabu unaweza kujenga plant ukaiacha huko polini, umeelewa? Plant unapojenga size inabidi uwe na mtaji wa kuwadhamini wateja, umeelewa? Mteja umdhamini kuanzia kubeba mpaka nini, afu plant yako iwe poa kabisa, umeelewa? Nikapiga hesabu afu nakoelekea size tena plant inaonekana tena kama sio deal, umeelewa? Nikapiga hesabu hichi ni kitu cha nikakifanya kikaniingizia, lakini kinaweza kaja kuwa sio cha kudumu, ambacho watoto wangu hawezi kuja kunufaika na chochote, umeelewa? Kwa hiyo nikagundua kitu cha muhimu ni kutafuta ardhi. Mimi nakuja hapa kununua hii ardhi ili eneo hili. Nimenunua ardhi mwaka jana mwezi wa 7. Ndio nimekuja kununua hapa ile eneo, nimenunua kama milioni 5,800,000. Na kwenda kuambia ndugu zangu baadhi, umeelewa, kuanzia ndugu zangu mpaka wazazi, kwa sababu mimi nataka nijaribishe kufanya ujenzi wa guest. Ambapo ndugu zangu wenyewe kuna wenyewe waamini wanasema unaweza kujenga kweli guest, umeelewa? Kila mtu anabaki yani anaongea la kwake. Unakutana na ndugu yako, unakuta mama yako mwetu anakuambia bwana kujenga guest huwezi, umeelewa? Unakuta tu vijana wenzako wenyewe mnashindana nao, wanakaa wenyewe kijiweni, wanakuwa wazungumzia hivi, unajua kujenga guest ni mchezo, umeelewa? Ila kila kitu ni nia na kila kitu ni ndoto, umeelewa? Kwa sababu mimi hapa nilipo nilikuwaga ni mlevi haswa, umeelewa? Ila sasa situmii kitu chochote, yani situmii pombe, situmii wala bangi. Ni kichwa, maana nikifanya maamuzi nafanya maamuzi kutokana na akili zangu timamu, wala sibahatishi kwamba nimetoka kunywa pombe au kuvuta bangi.
Okay.
Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo nikawa nimeanza hapa mwaka jana, nimenunua uwanja nikaanza kufyatua tofali mwezi wa 11. Mimi hapa ujenzi rasmi nimeanza mwezi wa kwanza huu mwaka.
Ah, mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza tarehe 17 ndo nimeanza hapa kujenga. Wala sijaibahatika kuchenjua maudio nikapata milioni 30 cash, ni hizi milioni 3 nakuta mtu anakusaidia umepata. Ila kwa sababu tayari unakopa una nia ya kufanya kitu kimoja. Unajua kwenye maisha hamna chenye kiwezekane.
Okay.
Shida wewe ndio unafanya kitu chako kisiwezekane, umeelewa? Masuala ya dawa sijui nini zote ni imani. Umeelewa? Ila Mungu akiamua kutoa muda wake ukifika Mungu huwa anatoa. Ila kikubwa simamia ndoto yako. Watu wengi wanashindwa kutimiza ndoto zao. Umepanga ufanye hivi, umeelewa? Unapata fedha, unakutana na mtu mwenye ndoto yake anataka afanye hivi, anakushauri ufanye hivi, umeelewa? Kwa hiyo unashindwa kutimiza ndoto yako, unatimiza ndoto ya mwenzio.
Okay.
Na siku zote ukitaka kufanya kitu cha mwenzio kwa sababu una idea nacho kitakushinda tu, utapotea. Umeelewa? Mimi tayari idea yangu nikapiga hesabu, mimi hapa nikishajenga guest yangu hapa, nimejenga na lodge. Kuna watu mimi kwenye familia yangu wana uwezo wa kufanya hizi kazi, ndio kina K Award, umeelewa? Waanza wakanichangia baadhi ya mawazo kuyafanya, umeelewa? Alafu hii biashara tofauti na duka, umeshaelewa kitu kama hicho. Ukishakuwa umeshahesabu mimi vyumba vyangu ninavyo ni 10 vyote sefu. Unapiga tu hesabu 20,000 20 kila siku unakuta na 200,000, umeelewa? Unafanya tu, kuna vyumba viwezi kuwa vinajaa vyote. Unafanya basi vyumba vitatu visijae.
Eh.
Vijae vyumba 7, 140,000 kila siku, umeelewa? Hata ukiwa mpumbavu aina gani, unaweza kukuta 40,000 umeweka katika matumizi hapo ofisini, ile laki umeweka kwa mwezi, Mungu anakusaidia unakuwa unaingiza milioni 3. Kijana ukiwa unaingiza milioni 3 kwa hii Chunya, unakuwa ni kijana umeenda mbali sana. Umeelewa? Kwa hiyo watu wengi tunashindwa hii Chunya yetu. Tunashindwa kutimiza ndoto zetu. Tunaishi katika mfumo wa makundi sana. Hicho ndio kinachotufelisha, umeelewa? Wewe leo ukipata fedha unataka ufanye kitu cha inabidi mwenzako yani unamuoneshea ambacho kitu hakikupi manufaa yoyote, umeelewa? Unakuta una kwa kulala ovyo ovyo, yani Mungu una biashara yote, Mungu amekusaidia leo umekamata milioni hata tufanye hata 30 kesho, umeelewa? Unakimbia kununua gari hata la milioni 25. Una ramani yoyote, unaendelea kuweka mafuta. Kitakachofanyika pale, zile hela za mafuta zitaisha kwa sababu gari tayari ni chombo cha starehe, umeelewa? Kitakachokuja kufanyika, ile gari tena kutaka service. Magari yanataka hela ndugu yangu. Umeelewa? Kwa sababu mimi hapa nilipo hapa tayari nimeshamiliki karibia magari mawili. Nimemiliki Crown, nimeshamiliki Kluger, umeelewa? Ni magari ambayo kila mwezi ile gari lako liendelee kuwa bora, inabidi unalifungia hesabu hata ya 500,000. Service kulishikashika kidogo, umeelewa? Sasa ukipiga hesabu hiyo 500,000, ungetengeneza tu mradi wako ndio unaweka, ingekufikisha mbali. Kwa watu wengi sisi tunakuja tunafeli hivyo, ndio unaanza kusema huyu jamaa ishaga shika hela akapotea, huyu jamaa ishaga shika hela akapotea. Kutafuta hela ni kazi rahisi sana. Kila mtu atapata hela, kumiliki hela ndio itakuja kuwa ni mchezo mwingine.
Okay.
Yaani kumiliki hela tutakuja kumiliki vijana wachache sana, ni watu wenye akili ya ziada. Ila ukiwa una akili ya ruarua unaweza kuwa mwisho wa siku wewe hela inaweza ikawa ni njia kwenye mikono yako.
Okay.
Na hiyo mifano ipo kwa watu wengi sana hapa. Hapa Makongo tu ukianza kwenda mpaka Chunya yetu unajua tunajifahamu sasa hivi vijana. Unashangaa kijana miezi miwili ameisumbua Makongo, si ameisumbua Chunya nzima tufanye, miezi inayofuata anakuja kuwa ni ombaomba mkubwa.
Bwana Lega, tumalizie, unawaambia nini vijana ili tumalizie? Tutakuja kufanya tena. Unawaambia nini vijana ambao watafutaji? Waambie neno la mwisho kabisa vijana.
Mimi vijana kitu ninachowashauri nawaambia hamna kinachoshindikana. Kikubwa wasimamie ndoto zao. Umeelewa? Hamna kinachoshindikana, ni kikubwa ni kusimamia ndoto yako, unawaza nini maishani mwako, unataka ufanye nini? Umeelewa? Na tuwe tuna nidhamu sana na watu. Mtu atakaye kusaidia kwenye maisha yako ni mtu ambaye hukumsaidia maishani, hukumtegemea maishani mwako, umeelewa? Kwa mfano mimi kuna watu nimekuwa nao wengi, lakini watu wenyewe mpaka saizi nipo wamenishika mkono. Mimi nimeshikwa mkono na watu. Siwezi kusema nimepambana mwenyewe japo na akili yangu imenisaidia, ila nimeshashikwa na watu. Umeelewa? Na kilichosababisha watu wanishike ni tayari ni ile nidhamu yenyewe tuibatika kuishi nao. Ni watu wenyewe tumekutana nao tu ukubwani, ila wametushika. Kwa nidhamu katika utafutaji pia inachangia na kuto yani inabidi hela ya mtu uiogope. Umeelewa? Yaani mtu anayejitahidi kuweka hela kwako, wewe unaweka tu nguvu yako, ile anaweka kwako hela. Jitahidi usimwangushe yule mtu, mpe moyo ili aendelee kukudhamini juu mpaka juu, utafika mbali.
Okay.
Ila ukijidai unakuwa una nidhamu na hela ya mtu utaishia kuteseka kila siku.
Bana, noma sana. Mimi nikwambie, ukihitaji sehemu nzuri ambayo unaweza ukapata kinywaji kizuri na huduma nzuri zaidi, unatamani kulala, basi Taita Uzunguni Lodge wapo kwa ajili ya kutimiza nafasi yako ambayo imebakia kwenye moyo wako ya kulala na kuhifadhi vinywaji visafi kwenye moyo wako, sio? Mr. Wallet, nimekutagi hapa ndugu yangu. Mr. Wallet, wewe ni moja kati ya watu ambao wamefanya Taita awe hapa alipo. Mimi na sign out, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Wizi wa Watu, rais wa watu na madini Chunya. Yo yo.